On the second day of his development tour in Migori County, President William Ruto strongly responded to his political critics, using the platform to push back against what he termed as divisive politics rooted in hate and tribalism.
Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko.
The head of state dismissed the Ruto Must Go movement, challenging the opposition to adopt constructive and issue-based criticism rather than what he described as empty speech.
Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo. Mimi nataka niulize wale watu wa must go. Mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini?
President Ruto also commended in his growing working relationship with ODM leader Raila Odinga, emphasizing their shared commitment to ending the politics of hatred and ethnic division.
Mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe.
Wakati ulishikana na baba, tulisema hiyo ndio mwendo, na sisi tunakusupport na tutakuwa na wewe.
Leaders from Nyanza region who accompanied the president praised the Kenya Kwanza administration's performance, pledging their support for Ruto's re-election bid in 2027.
Na vile rais anafanya kazi, akiendelea hivi na ile urafiki ya baba, 2027 itakuwaje? Sema kwa sauti, itakuwaje?
During the tour, the president commissioned a 1.9 billion shillings last mile connectivity project in Awendo constituency, implemented by the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. The project aimed to connect 2,500 households to electricity by December 2025. As of recent data, approximately 36% of Kenyan households remain unconnected to the national electricity grid, with rural areas being particularly underserved. In these rural regions, about 62.7% of households lack access to electricity, compared to just 9% in urban areas. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.